Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo wakati huu ni dalili za wazi kwamba India na Canada zimeingia katika kutofautiana. India na Canada wametofautiana katika wiki mbili zilizopita, na wakati huu Canada inasema kwamba kuna dalili za wazi India inakiuka uhuru wa Canada. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau, ameishutumu India kwa kukiuka uhuru wa nchi yake, huku mvutano wa kidiplomasia ukiongezeka kuhusu mauaji ya mwaka 2023 ya mtu anayetaka kujitenga huko Vancouver. Katika uchunguzi wa bunge kuhusu kuingiliwa na nchi za kigeni, Trudeau alihutubia Jumatano kile alichokitaja kama juhudi pana za wawakilishi wa India kuwanyamazisha wakosoaji wa serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi katika ardhi ya Canada. Maoni yake yaliendana na matamshi aliyotoa mapema wiki hii baada ya nchi zote mbili kufukuza mabalozi na wanadiplomasia wengine watano wakuu. Ottawa imehusisha serikali ya Modi na mauaji ya Hardeep Singh Nijjar, wakili wa jimbo huru la Sikh ambaye alipigwa risasi Juni mwaka 2023 kwenye maegesho ya hekalu la Sikh huko Vancouver. Zaidi ya kuuawa kwa Nijjar, Trudeau alisema polisi wa kitaifa walikuwa na ushahidi kwamba Wakanada wanakabiliwa na vitisho, vurugu na vitisho vingine kutoka kwa wale wanaofanya kazi kwa kushirikiana na serikali ya India. Trudeau alisema uamuzi wa polisi wa kifalme wa Canada RCMP umefichua maelezo juu ya tabia kama hiyo siku ya Jumatatu uliwekwa katika usalama wa umma. RCMP ilikuwa na ushahidi kwamba vurugu dhidi ya Wakanada imewezeshwa na katika kesi nyingi zilizoelekezwa na serikali ya India, Trudeau alieleza katika uchunguzi. Hata hivyo, Canada inaitaja India kama tishio la mtandao huku kukiwa na mpasuko mbaya wa kidiplomasia. Wakati kuvunjika kwa uhusiano kati ya Canada na India kukiendelea, India inadaiwa kuongeza vitisho vyake vya mtandao baada ya Waziri Mkuu Justin Trudeau kuhusisha New Delhi na uhalifu mkubwa dhidi ya Wakanada wa Sikh, ikiwa ni pamoja na mauaji, kulingana na ripoti ya kitaifa ya tathmini ya tishio la mtandaoni. Wakati India imechorwa kama tishio hatari kubwa zaidi kwa usalama wa mtandao wa Canada, bado Uchina, kulingana na ripoti hiyo, inaendelea nayo kuungana na India. Wakati India imechorwa kama tishio, wakati huu shirika la ulinzi wa mtandao lililoshtakiwa kwa kuwazuia waigizaji wa kigeni kupenya katika mitandao ya kompyuta ya Canada ilibainisha kuwa India ndio tishio la mtandao kwa mara ya kwanza, kulingana na ripoti hiyo. Tunatathmini kwamba watendaji wa vitisho vya mtandao wanaofadhiliwa na serikali ya India wanaweza kufanya shughuli za vitisho vya mtandaoni dhidi ya mitandao ya serikali ya Canada kwa madhumuni ya ujasusi, shirika la usalama wa mawasiliano CSE lilisema katika ripoti yake ya kitaifa ya tathmini ya tishio la mtandao siku ya Jumatano. Ripoti hiyo pia ilisema kwamba wakati kuvunjika kwa uhusiano kati ya Canada na India kunaendelea, India itaongeza vitisho vyake vya mtandao baada ya Waziri Mkuu Justin Trudeau kuhusisha New Delhi na uhalifu mkubwa dhidi ya Wakanada wa Sikh, ikiwa ni pamoja na mauaji. Tunahukumu kwamba uhusiano rasmi kwa nchi mbili kati ya Canada na India kuna uwezekano mkubwa wa kuendesha shughuli za vitisho vya mtandao vinavyofadhiliwa na serikali ya India dhidi ya Canada, ripoti hiyo ilisema. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni kile kinachotokea kati ya India pamoja na Canada. Kuna mvurugano wa siku nyingi ambao ulitokea katika siku za nyuma, lakini mvurugano huu unaendelea hadi wakati huu, na hii ni wiki mbili zilizopita ambapo mvurugano na uhusiano mbaya baina ya India pamoja na Canada ndipo ulipoanza kuanza, lakini ni baada ya kifo cha wakili wa jimbo huru la Sikh ambaye alimpiga risasi moja kati ya raia Juni mwaka 2023 kwenye maegesho ya hekalu la Sikh huko Vancouver nchini Canada. Na wakati huu Canada inasema kwamba inapata matishio ya mtandao kutoka kwa India. Tuendelee kufuatilia juu ya kesi hii, ni nini ambacho kitatokea katika siku za mbeleni. Jina langu ni Adamu Hussein, na kupitia hapa hapa The World News tutakujuza yote haya. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.